Mashaka yaliokuwa yamekukabili sana, mimi nakwambia istamti bihayatak, hebu usiwe na pupa ya maisha. Inna Allaha subhanahu wa ta'ala yarzuqu man yasha bighairi hisab. Sallu ala nabi. Mpaka hapo nimefahamika istamti bihayatak. Na kuomba siku ya leo, kama una mawazo, una fikra, huna pesa, kazi huna mpaka sasa hivi, umesoma au hujasoma, jamaa, unaona mambo hayako vizuri, basi chukua brashi, piga katika kichwa chako, jiulize, je, kuna kitu kinatokea kwako Mungu hakitaki? Utapata jawabu. Kisha nakwambia chukua kisu, kata kata huzuni zako zote na mawazo yako yote, tia kitu kinachoitwa furaha. Namkumbuka shekhe wangu mmoja mwingine, nitamtolea habari yake. Alikuwa ana watoto wanane na mke wake na mmoja shemegi yake, wote walikuwa wakiishi nyumba moja, si hapa, sehemu nyingine, nchi nyingine. Maskini siku moja waliomba waende katika hafla harusi. Sheikh alikuwa ni alimu min alulama. Shekhe huyo sasa hivi pia naye kesha kufa. Allahumma arhamhu waskanhu fil janna, Allahumma ij'alhu qabrahu rawdatan min riyadil janna wa la taj'al hufratan min hufari nirani. Tumekwenda kumfanyia ziara. Kaniambia, Muhammad, leo wageni wote wametoka nyumbani, kwa hiyo inshallah wewe utaleta vitabu kwa sababu fulani hayupo, fulani hayupo. Mimi nikaeka kweli vitabu. Tumeanza kufanya mutalaa wa kusoma. Nataka nikufundishe istamti bihayatak. Naumia moyo wangu kwa sababu nimezungumza hapa kana kwamba nimemuona machoni mwangu. Nimekumbuka baadhi ya akhlaki alizokuwa akinifundisha. Aliniambia katika wasia aliyokuwa akinipa, aliniambia, Muhammad, kuwa na tabasamu kila wakati. Siku hiyo alikuwa anapenda kuniona muda wote kwa sababu ugenini sura yangu ilikuwa naikunja, tunasoma kwa ugumu sana. Aliniuliza, kwani we kucheka unalipa pesa? Niliona aibu mpaka leo nimekuwa na sifa ile. Nakumbuka sana. Ananiambia isiwe kila wakati kitu kinakuumiza ubongo, kuna matatizo mengine hayana suluhu, hayatatuliki. Kwa hiyo yawache hivyo hivyo kama yalivyo. Na kweli nilithibiti kwake huyu bwana. Tulivyokuwa tunasoma pale pale akapokea hati simu, akaambiwa gari walopanda wake zake pamoja na watoto wake na yule shemegi yake imepinduka na wote wamekufa. Mimi nikashtuka. Yule mama alikuwa akinilea mimi alikuwa ananipenda sana kama ni mtoto wake kuzaliwa, kwa sababu ni mgeni ndani ya nchi ile. Nikaanza kulia, aliniambia Muhammad, qul inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Faqultu inna lillahi wa ana abki wa ana abki. Nasema inna lillahi na mimi nalia. Kisha likasema yale, zikaletwa maiti. Sheikh anashughulikia maiti, namuona mimi sikuweza. Na baadhi ya tulab walikuwa wakiishi kule, tukashirikiana na mashekhe wa mji ule wote wakazika. Baada ya kuzika, watu wanaenda kumpa taazia. Shekhe na ananiambia utabakia nyumbani hapa. Wallahi niliona hii istamti bihayatak. Shekhe alikuwa akizunguka chumbani kwake, mke wake alikuwa anaitwa Zulaikha. Anaenda kule, akiona chumba cha mke wake alikuwa anatoka na machozi. Shekhe anatoka chumba kile anakwenda katika chumba cha binti wake wawili, mmoja alikuwa anaitwa Faiza na mwingine alikuwa anaitwa Juwairia, wakubwa hawa. Alikuwa akizunguka akiona mabuibui yao, akiona mikoba yao, nguo zao. Shekhe alikuwa anatoka na machozi. Anakwenda katika chumba cha mwanawe alikuwa anaitwa Muhammad kama mimi, ambaye yeye ndo alikuwa driver suku sayara, anapeleka ile gari, anaangalia vitu vya ofisi vya Muhammad na mambo yake, analia. Anaenda katika mtoto wake mdogo, anaangalia basikeli yake, kisha ananiambia Muhammad, inna Allaha ma'ana. Mimi nilikuwa ndo mliwazi wake, lakini watu walikuwa wanakuja kumtembelea. Wallahi alikuwa anawahudumikia watu, watu walikuwa akilia, yeye alikuwa yuko vizuri kabisa. Utafikiri wale watu ni wamefiwa, sio yeye. Na siku na mimi nilipopata kadhaa ya ahli yangu aliyofariki, basi na mimi nilimkumbuka yeye, nikawa nafsi yangu imepata itmiinan. Kwa nini haya? Aliniambia kitu kimoja, aliniambia Muhammad, chochote kinachotokea katika dunia Basi hiyo kinakuwa ni kheri yako. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Shekhe hajatimiza miezi 6 na yeye akafa, akafuata familia yake, lakini ujira wake ulikuwa mkubwa. Istamta bihayatak. Sasa mimi nakwambia kwa kumalizia, time yangu imekwisha. La tahzan wabtasim lilhayat, usihuzunike, tabassam na maisha. Fa innal huznu la yashfi almarid, huzni yako haiwezi kampoesha. Jamaa katundikwa mguu, yuko India, ubongo wake umepasuliwa. Alhayatun qasiratun la taktasir bilhammi walgham, maisha mafupi haya, usiyafanye maisha haya yakazidi kwa mafupi kwa mawazo na huzuni na stress. Onyesha tabasamu ndugu yangu, hata kama moyo wako unavuja damu, hata kama una matatizo yamekaa katika kichwa chako, na isiwe kila mmoja unampa habari yako tu. La tabki ala labani almaksub, usilie kwa maziwa tayari yashamwagika, tayari kishakwenda. Ent wewe basi taraji ihtisabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hupati msiba wowote isipokuwa Allah anakusamehe dhambi, anakuandikia thawabu na anakuinua daraja. Je, kama ukipata mitihani una yakini na hayo, utalia wewe? La tahzan wabtasim lilhayat, istamti bihayataka, starehe katika maisha yako. Usiwe unajiweka gerezani, mwanamke hakutaki tena wewe ukamng'ang'ania, ukala vidonge ukanini. La, istamti bihayatak, kama hakutaki wako wengine wala kutaka, achana naye. Ukiachana naye Mungu atakupa bora zaidi ya huyo. Using'ang'anie kazi ambayo haikukubali.